Hai, mambo. Naitwa Laika.
Simfahamu huyo mjumbe.
Mimi nakujua wewe ndio uliyenichukulia pochi yangu na hizo rasta zako mimi nimezimaki. Kwa taarifa yako mimi nataka pochi yangu, sitaki maelezo hapo.
Wewe, ushaanza kupenda wezi na wewe. Unajichekesha na ikawa. Hey, ushapenda mwizi maskini ya Mungu. Ugonjwa wako la sina ujua. Hebu twende huko. Hey, mpaka Kibendu. Wewe mwanamke.
Shogile, jamani.
Hey. Ehe. Niambie mwanampotevu. Maana duniani haupo hela unatafuta.
Shoga yangu nipo, niende wapi mimi? Ila tu nilikuwa nimekaa ndani kidogo nipate kutakata, nikitoka nionekane.
Nachoka naye mwanamke. Haya, huku ulikuwa unaenda
Nenda kwangu.
kwako?
Kwangu kwani mimi siwezi kuona kwangu jamani Sabitina?
Kwa hiyo ina maana sasa hivi shoga yangu umepanga chumba lele lele.
Shoga yangu sio kupanga, mwanzo nimeolewa.
Umeolewa?
Nimeolewa mtoto wa kike nimekuwa ndani.
Kwa hiyo ina maana wewe Somoe umeolewa, hata kunitaarifu mimi shoga yako, hata kunipigia simu na kwetu unapajua. Wewe mwanamke una tabia mbaya wewe. Kwa hiyo ina maana mimi ungenialika ningemaliza ubwabu.
Jamani, sio kwamba nina roho mbaya shoga yangu. Hii ndoa yenyewe ndoa ya mkeka.
Ah, jamani. Shoga yangu. Mimi sio na bora nikuachie hapo nirudi nyumbani nikafanye maandalizi ya jioni. Sinaelewa tena.
Sasa shoga yangu, maana mimi mwenyewe nimemwambia mamangu nitawahi kurudi nyumbani. Kwa ngoja tu niende.
Hivi shoga yangu, vipi kuhusu Dula? Maana mtu mpaka anatoka kwake anakufuata nyumbani kwangu ili mzungumze, anakupenda sana.
Yaani shoga yangu, mimi kuhusu Dula, hicho kitu sahau. Yaani mimi sitaki hata kumsikia, ni sitaki kabisa. Dula ni mwanaume mshenzi sana wewe. Yaani nilikuwa najitahidi kufanya kila kitu kwa ajili yake. Nilikuwa naenda kwa mamangu namuomba hela, nasingizia vitu ambavyo havipo kwa ajili yake. Nilikuwa namhudumia kwa kila kitu alichokuwa anakihitaji. Afu dakika ya mwisho ananifanyia vitu vya kipumbavu. Anaenda kunicheat na mwanamke mwingine kweli? Ah, hapana kwa kweli shoga yangu siwezi.
Lakini shoga yangu, ni mambo madogo sana. Kwa kila utakapomkuta bwana wako na mwanamke ndio unaachana. Utaachana na ngapi?
Yaani ni ndoa ghafla ile buba, nimekuta nimewekwa chini nimeozeshwa. Kakaangu tena kama unavyomjua.
Kwa hiyo ina maana umeolewa ndoa ya mkeka. Ndiyo ndoa ya mkeka.
Acha.
Na kweli maana ninavyomjua yule kakako yule si kakaaje yani. Yaani sijui upo vipi yani ananikera tabia zake. Anataka tu kuharibia wenzie malengo. Kwani wewe ulitaka uolewe kwa kipindi hicho?
Ndio hivyo mimi nishaolewa. Niko ndani mtoto wa kike nimetulia.
Haya, tuambie wewe shemeji. Sio tena dunia hii. Hey, huku na huku.
Shemeji yako mbona unamjua?
Ehe, nani?
Msomali.
Msomali.
Ndiyo, Msomali ndo kanioa. Mbona unauliza mara mbili mbili?
Haya, hongera zako shoga yangu mwenye ndoa yako mjini. Nachoka vile jamani.
Ndio hivyo nimeolewa na Msomali, dalali mkubwa hapa kwenye huu mtaa kama unavyojua. Kwa mimi Mrs. Dalali OG tayari nimewekwa ndani jamani, wivu upungue.
Kama sasa hivi umeolewa shoga yangu, hongera. Utupe namba za huyo mganga.
Hata kuloga ufundi.
Tuolewe.
Kwanza achana na Dula. Hana maana yote kwa sasa hivi kwenye maisha yangu. Shoga yangu unajua nini? Nimetokea kumpenda sana Kibendu.
Kibendu tena. Kumbe pale oh, naitwa Laika. Ndio shampenda. Si ndio? Yaani kumbe unaachana na Dula kwa sababu ya Kibendu. Hivyo Kibendu atakupa nini wewe? Kibendu mwenyewe hajulikani analala wapi. Hajulikani anakula nini. Ukimkuta Kibendu ndo anakimbizwa ile mwizi mwizi mwizi. Shoga yangu uko serious unampenda Kibendu?
Sio kila mwanaume anayeiba au anafanya upuuzi, sio kwamba anapenda, hapana. Ni maisha tu. Kwa hiyo mimi Kibendu nahitaji nimbadilishe. Mimi naamini Kibendu ni kijana mstaarabu sana, mpole, alafu mwelewa. Nikimbadilisha anakuwa good. Good boy.
Sema sawa, inawezekana kwa sababu niliangaliaga movie hizo wanazoshuti huko. Kuna watu wanashuti movie nikaonaga mtu kambadilisha mtu mwizi kabisa, nikambadilisha kama mwanaume mzuri tu. Kwa sawa shoga yangu, badilisha Kibendu, ni kila la heri shoga yangu, baraka zangu zote zipo na wewe.
Maimuna, Maimuna, Maimuna! Shoga yangu.
Wewe vipi? Mai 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 unanishtua hivyo vipi? Kwema uko kutoka au?
Dada, sio kwema. Hey, yani maana hata sielewi. Sio nilie, sielewi mimi nifanyeje jamani, shoga yangu nakuonea huruma. Maana naogopa hata kukwambia. Maana usije hapa ndugu yangu ukaanguka chini ukaanza kupapatika. Kaka, sitaki kuambia ilikuweje, sitaki. Una kifua kwanza.
Kifua gani unachokizungumzia si hiki au unazungumzia kifua gani?
Oh, mimi sitaki kesi kuambia ilikuweje, mimi sitaki.
Yaani ukishapata ubuyu kidogo basi utaniweka roho juu mwenzio kama nanakuwa madafu. Kwani si uniambie nini?
Sasa ngoja nikwambie. Dada, Msomali kaoa.
Msomali kaoa?
Fanya kama unaona. Msomali kaoa tena kweupe. Jua kali.
Alafu wewe nakujua mbea mbea sana wewe. Mbona wakagani kama Msomali kaoa na vile jinsi anavyonipenda. Usiniweke roho juu mwenzio kana nakuwa madafu. Msomali kaoa wapi?
Nisikilize. Na unajua aliomuoa ni nani? Somoe. Somoe huyu unamjua wewe. Ndo kamuoa. Na alomuozesha kakake ndoa ya mkeka. Nakwambia yani hapa sielewi. Nikasema hapo huu mbea nenda kumfikisha sasa hivi shoga yangu. Maana naona mganga wake kumfanyia kazi.
Unajua nikigundua unanidanganya, nitakachokufanya wewe. Usinichukulie poa, unajua cheza na hisia zangu wewe.
Shoga yangu ndo haya ndio nakupa hapa. Mimi nishamaliza umbea wangu na ondoka zangu. Mdogo mdogo. Dada pole.
Hivi nitawezaje kuishi katika ndoa kama hivi, wakati madili yangu tu yenyewe amekuwa ni mtihani, anakuja na kupotea. Kiukweli Kibendu amenikosea sana kunifungisha ndoa nikiwa bado sijajiandaa kuingia katika ndoa. Ona sasa, mtoto watu kakaa kule anasubiri pesa ya matumizi, na mimi hapa sielewi hata kidogo. Sijui nitafanyaje, Mungu wangu. Halo?
Habari.
Safi, vipi, kwema?
Poa, uko wapi?
Nipo maskani.
Njoo nyumbani.
Kwani kuna shida?
Ndio kuna shida, njoo nyumbani.
Oa mwamu. Oa mwamu vipi? Mbona kama hivyo? Yaani unaonekana kabisa ni wewe Una mawazo kibao kichangu. Shida nini?
Kusema kweli bwana Mamu, akili yangu sasa hivi haipo sawa kabisa, kwa sababu na vitu vingi sana vinanichanganya ndani ya ufahamu wangu wa akili, na isitoshe ni haya majukumu mazito uliweza kunivisha, nashindwa kujua nitajifuaje mimi kama mtoto wa kiume. Na isitoshe ukiangalia umri wangu sio umri kabisa kuingia katika mahusiano na kuishi na mwanamke. Yaani kiukweli nikifikiria hicho kitu nakosa raha kabisa.
Unajua kuna watu wameingia kwenye ndoa wakiwa hawana chochote, yani maisha yao ni magumu, lakini mtu kapambana, kajua anailisha vipi familia yake, na hadi sasa hivi mtu ana maisha mazuri. Kwa hiyo ni wewe ukiwa unawaza utapata wapi pesa, ukiwa unawaza familia unaiendeshaje, utakuwa unapoteza muda mwingi sana kwa ajili ya kuwaza, sio kwa ajili ya kutafuta hela. Kwa sasa hivi yani unachotakiwa ukifanye, ukae ufikirie natoboa vipi. Hutaki kuwaza sana ni hiyo natural inakupa mwamu. Hutaki kuwaza, pambana.
Unajua shemeji, kwako wewe unaona kama rahisi sana, ila kwangu mimi inakuwa ngumu. Kila nikijaribu kupanga mipango naona inafeli, kila nitakaposhika naona panadunda. Na isitoshe unajua naishi kwa kutegemea maisha yangu ya udalali. Ndo kama hivyo, unapata mteja unampeleka, anakuambia sijalizika na chumba, na huku nyumbani familia inahitaji kula. Shemeji, unadhani mimi mzigo nitampa nani? Yaani nashindwa kuelewa nifanye nini kwa kweli. Akili yangu nashindwa kuelewa kabisa.
Mimi najua changamoto ulikokuwa nayo sasa hivi, sawa, lakini ule binadamu, kwa hiyo unaweza ukakosa na ukamwambia akakuelewa vile vile, umeona? Lakini hutaki kila siku kukosa, kwa sababu wewe una akili timamu na una uwezo wa kutafuta. Kwa hiyo tuachane na hayo.
Shika mara. Chukua.
Hilo mbala nenda kauze. Uso bana, mimi nataka shilingi 5,000 tu. Ya, niletee 5,000 ilobakia wewe kafosi.
5,000 tu.
Ya, 5,000 tu mimi nataka.
Nashukuru sana shemeji.
Kwa hiyo Msomali, muda wote uko na mimi ni kuniigizia tu au kunipenda hata? Kwa nini umeamua kunifanyia kitu kama hicho? Yaani muda wote unaniaminisha wewe ndo mama mtu, wewe ndo nitakaye kuoa, wewe ndo chaguo langu. Msomali unanibaluza, unanifunua, unanifunika, umeniona mimi mtoto, umeniona mimi mjinga. Msomali umeoa.
Unajua ni haki yako kuongea unayoongea, lakini ukweli ni kwamba mimi sijafanya makusudi. Na unajua siku zote wanasema kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Nadhani unamfahamu vizuri Kibendu, akiamua lake ameamua. Hivi unadhani mimi ningekataa maamuzi aliyochukua Kibendu, unadhani sasa hivi ningekuwa katika hali gani? Na isitoshe mimi nimelazimishwa tu ule kumuoa. Yaani imepita tu ndoa ya mkeka, ghafla ghafla Kibendu kaja pale na share tayari yani. Kwa mimi sijakusudia kabisa kumuoa.
Msomali, naomba usinifanye mimi mjinga.
Sio, umenielewa? Naomba usinifanye mimi mjinga, ni sina akili. Kibendu ndio mkorofi, ashafungisha dada zake ndoa watu wangapi? Yaani akamate tu mtu amfungishe mtu ndoa. Alikukuta naye ndani na ndio maana akakufungisha ndoa ya mkeka. Naelewa Msomali, usinifanye mimi mjinga. Sio, umenielewa eh? Yaani hujui jinsi ninavyojisikia, ni jinsi ninavyoumia, hujui. Yaani unaichukulia kawaida kawaida tu, si ndio?
Mimi nishakwambia jaribu kuwa mwelewa. Mimi sijafanya makusudi, narudia tena. Sawa akanifuma naye, lakini sio kwamba mimi nampenda ule binti, hapana. Ila muda mwingine ni shetani tu alinipitia nikajikuta nimefanya vile. Ila mimi nakuahidi, wewe ndo mwanamke ambaye ninakupenda. Kwa nakuomba tu usinifikirie mimi vibaya tafadhali. Mimi bado nakupenda na utaendelea kuwa wangu.
Yaani hapo ndo tunapofeli binadamu. Tunawazingizia ibilisi za watu wamejilaza huko, kumbe upumbavu tunaofanya sisi wenyewe. Hiyo ibilisi alitoka mpaka akakupitia wewe. Sasa naomba nisikilize. Ukihitaji mimi nikusamee, nataka unioe. Na kama uwezi, wewe na mimi basi.
Sasa Maimuna, unajua vitu vingine unanichanganya kabisa. Maimuna, sasa mimi nikisema wewe nikuoe, mimi nitawezaje kuishi na wake wawili? Wewe mwenyewe tayari unajua kabisa mimi kule tayari nishaozeshwa mtu na mke sasa hivi. Na hali yangu wewe unaona jua jinsi gani ilivyokuwa mbaya. Maisha yangu mimi udalali hadi nipangishe vyumba huko ndo nakula. Sasa utaposema tena nikuoe wewe jamani, muoe wake wawili, mimi nitawezaje kuwahudumia nyinyi wote? Mbona sasa unanichanganya Maimuna? Jaribu basi kutumia hata roho ya imani, nionee huruma japo mara moja tu. Nakuomba bwana, usinifanyie.
Kuwa unachukulia poa poa tu. Yaani na mimi kama mtoto mdogo eh? Msimamo wangu ni ule ule Msomali. Mambo ni haya mawili. Unioe au wewe na mimi basi. Na kingine, hapa leo huwezi kuondoka. Nataka nijue mbivu na mbichi, ndoa au ndoana.
Oh, vipi?
Safi, karibu.
Ah, fresh. Oh, huyu jamaa yupo?
Yaani unavyokuambia toka ondoke hapa jana mchana mpaka sasa hivi sijamuona. Hajatia mguu hapa nyumbani kwake.
Hi. Kwa nini unataka kuniambia hajalala hapa, si ndio?
Yaani hajalala, nampigia simu zake hazipatikani. Toka aondoke jana akaniambia naenda kumfuata mteja. Ndio mteja mpaka sasa hivi kakaangu ninavyokuambia. Sijamuona, sielewi hata kapatana nini huko alipoenda, ni sijui chochote. Wewe acha.
Eh.
Ninavyokuambia hapa mimi mwenyewe sijala yani. Alivyoniacha sijala chochote hapa, nina njaa kweli kweli.
Ah, pole. Sema nini? Mimi ngoja nikafosi basi nimtafute, nikimwona mimi namleta.
Sawa, lakini mimi sijala kaka.
Mimi sielewi yani hapa nilipo mimi mwenyewe, ndio maana nakwambia ngoja nikamtafute. Si unajua? Najua mimi nitamkuta tu sehemu, afu dakika ya mwisho nitamsomea. Si unajua? Wewe nisikilizie wewe.
Hapo ukisikia kuyatimba nimeyatimba. Sijui nitamwambia nini ukichaa. Umeyatimba hai hai.